Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, jeshi la polisi pale mkoani Dodoma limesema Tito Machibe mwenye umri wa miaka 44 maarufu kwa Nabii Tito ambaye anashikiliwa na jeshi hilo kuwa ni mgonjwa wa akili. Nabii huyo ambaye amejipatia umaarufu hivi karibuni katika mitandao ya kijamii baada ya kusambaa kwa video inamuonesha nabii huyo akicheza muziki akiwa pamoja na wanawake wawili ambao anadai kuwa ni mke wake pamoja na mfanyikazi wake wa ndani, ambapo pia anahamasisha watu kuwa na uhusiano wa aina hiyo sanjari na kunywa pombe kwani si dhambi. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Muroto amewaambia waandishi wa habari kuwa baada ya uchunguzi uliofanyika na Dr. Dickson Filipo wa hospitali ya Milembe mkoani hapo, wamegundua kwamba mtuhumiwa huyo ni mgonjwa wa akili kwa muda mrefu. Sasa Kamanda Muroto amesema Nabii Tito aliwahi kufanyiwa uchunguzi Juni 6 mwaka 2014 katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili na kugundulika ana ugonjwa wa akili. Naomba ninukuu, katika hospitali hiyo alitibiwa magonjwa ya akili ambapo aliruhusiwa kutoka wodini na daktari wake Daktari William, ambapo alitakiwa kurejea tena kwa uangalizi wa tiba Julai 9 mwaka huo huo, lakini hakurejea. Sasa baada ya jeshi la polisi kupata taarifa kutoka kwa wananchi kuwa anaonekana Dodoma akifanya vitendo vya kidhalilishaji au naweza nikasema upotoshaji, kuipotosha jamii, ndipo tulimkamata na tukampeleka katika hospitali ya Milembe kwa uchunguzi zaidi, na tumegundua kwamba ni mgonjwa wa akili kwa muda mrefu, alisema Kamanda Muroto. Of course, unao nafasi ya kipekee ya kutoa maoni yako hapo chini tafadhali kuhusiana na taarifa hii. Tumesikia taarifa nyingi sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.